Nimekimbia kilomita 21 kwenye mashindano haya ya Ngorongoro Half Marathon ambayo yamefanyika hapa Karatu. Ni mashindano mazuri ambayo tumeshiriki kwa jinsi inavyopasa. Tumekimbia vizuri. Nimeweza kufanikiwa kushinda kwa kutumia muda wa lisali 1 na dakika 3. Ni muda ambao ulio bora kwa kiwango tulicho nacho na kwa kiwango cha muda huu na pia kutokana na barabara ambayo iko hapa, yani barabara ya hapa Karatu ambayo kuna milima ya kutosha. Kwa ujumla tumejitahidi, tumepambana. Tunamshukuru Mungu, mambo yameenda sawa.
Siwezi kusema niko vizuri kwa sababu sijakimbia na Wakenya hawa. Kwa kweli naomba tu Watanzania tuongeze bidii na pia tuongeze uhamasishaji kwa sababu sisi Watanzania tuna uwezo mkubwa sana.
Zipo shabaha kubwa ambazo naweza nikasema kwamba zinabeba madhumuni mazima ya mbio hizi. Kwanza ni utekelezaji wa sera yetu ya kukuza uhifadhi na kukomesha ujangili katika nchi hii. Maanake tukikimbia na tukaonyesha watu kwamba tunakimbia kwa jambo fulani, wengi wataona na watabadilisha tabia. Kwa hiyo tutaongeza uhifadhi, tutasitisha ujangili, na kwa kufanya hivyo tutaongeza utalii.
Kwa chama cha riadha na hadi na taarifa ifuatayo kwamba kwa kweli wenzetu wa jirani, nchi za jirani hatuwakatai kabisa katika mbio, isipokuwa wafuate taratibu. Ni rahisi tu, ni kiasi cha kuiomba chama cha riadha ambayo ofisi ninayotoka mimi na wenzangu, sisi tunaomba ile nchi wanayotoka, tafadhali tuletee wakimbiaji hawa na hawa na hawa, au tuletee wachezaji wakimbiaji watano au idadi yote atakayesema. Tunamwambia sheria labda ajitegemee nauli.